Bwana, zipo taarifa ambazo zimetufikia hapa Costa TV kwamba mchezaji hatari wa klabu ya Azam FC, kijana kutoka kule Zanzibar ambapo anafahamika kwa jina la Feisal Salum Feitoto. Simba sasa rasmi wamepeleka ofa pale. Taarifa hizi wewe unazizungumziaje? Manake chanzo kupitia Costa TV kimebainisha kwamba tayari hivi tunavyozungumza Simba wameshatuma ofa nono Azam, na inaelezwa kwamba katika hizo hela ama fedha ambazo wamezituma Azam hawachomoki. Vipi, unazungumziaje hilo mchambuzi?
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kwa ligi yetu msimu huu hakuna kiungo yoyote anayemkuta Feisal. Kwa hiyo kusikia Simba wanamhitaji ama wanahitaji huduma yake kwangu mimi haitakuwa jambo jipya. Na nikisema hakuna kiungo namaanisha nini? Hakuna kiungo mshambuliaji yoyote kwenye timu zote za ligi kuu currently tunavyozungumza mwenye performance ambayo inamfikia au kumpita Feisal. Feisal sasa hivi yuko katika, niseme katika climax ama katika peak ya uchezaji wake wa mpira, na inawezekana asipokuwa na nidhamu na uwezo wa kujitunza na kuweza kukaa na hichi kiwango alichokuwa nacho kwa muda mrefu, yawezekana tusiwe na Feisal huyu kama akipotea kwenye kiwango hichi, yawezekana tusiwe na Feisal wa design hii tena katika ligi yetu. Kwa hiyo kuwasikia Simba wanamhitaji ni swala ambalo halishtui wala halishangazi, na sitashangaa pia nikisikia Yanga wanamhitaji. Sitashangaa pia zikija klabu kubwa tofauti tofauti kutoka huko duniani. Kwa nini? Kwa sababu Feisal ni moja ya viungo bora kwa sasa hivi kwenye ligi yetu kama nilivyosema, lakini pia ni mchezaji ambaye hakuna kocha ambaye atamkataa kwenye timu yake. Ni kwa namna gani Simba watanufaika kutokana na mfumo ambao anatumia kocha wa Simba? Ni kuwa na wale mawinga, lakini pia kuwa na viungo wawili pamoja na mshambuliaji mmoja. Na ujue kuna Elie Mpanzu, kuna Chaza wa sawa, unakuwa na mtu kama Feisal, alafu una Ateba au una Mukwala hapa juu, alafu chini ya Feisal una mtu kama Debora Fernandes Mavambo katika ubora wake, ama una Fabrice Luamba Ngoma katika ubora wake, una Mzamiru Yasin, una viungo wote ambao unawataja wewe hapo. Hii Simba hii itakuwa na safu bora sana washambuliaji, sababu Feisal anakupa vitu vingi, atafunga lakini ata assist, lakini sehemu ambayo utarajii kwamba atafanya matokeo ndio anafanya matokeo. Nataka nikupe mfano ulio hai. Angalia katika mechi ya mwisho aliocheza Azam pamoja na JKT. Kuna mpira mmoja ulipigwa ambao alikuwa offside mchezaji gani mwenye rasta ambaye ni winga pembeni ambaye mara nyingi wanapenda sana kumfunga Diarra kama wana ugomvi. Alikuwa offside, akagairi kama kuto kuufuata ule mpira. Alipotokea Feisal ni wapi, hakuna hata yule beki mwenyewe alishangaa, lakini namna ambavyo alipiga V pass, hiyo ndio Feisal katika ubora wake. Unajaribu kumwangalia, una Elie Mpanzu ambaye popote anapiga, lakini ana drive, anakuja, anafanya vyote vile anavyofanya. Alafu una Feisal ambaye muda wowote wakati wowote anakuadhibu. Itakuwa ni timu moja bora sana kuwahi kutokea Simba kama wakimpata kweli Feisal. Lakini kwa kama tetesi ambayo tumezisikia kwa pesa ambayo Azam wameiweka, yani Simba wamemwekea Azam, hakika sioni kama Azam wanaweza wakachomoka.
Maanake wameweka mzigo. Azam kuchomoka.
Lakini kama pia Azam wanataka kujenga timu bado wanaweza wakamretain Feisal. Kwa nini nakwambia wanamretain Feisal?
Naam.
Tayari wako katika ushindani wa kuchukua ligi, lakini pia wanataka kwenda kimataifa tena. Kwa hiyo wanataka kujenga timu. Huwezi ukawa unajenga timu pia wakati unabomoa na kuuza wachezaji wako bora. Sisemi kwa maana mbaya kwamba Simba hawastahili kuwa na Feisal. Wanamuhitaji Feisal kuliko Feisal anavyohitaji Simba kwa sasa, kwa sababu katika kiwango hichi ambacho Feisal yupo, akifika pale Simba ubora atakaoongeza ni maradufu na Simba itabenefit pakubwa sana, lakini pia itakuwa ni platform sahihi sana kwa Feisal kwenda kudisplay uwezo wake. Feisal huyu tunayemuona Azam sasa hivi hakuwahi kuwepo Yanga katika miaka yake yote ambayo amecheza Yanga.
Okay.
Sasa hivi Feisal yuko katika kiwango bora kabisa, na inawezekana hii ndio ikawa ile climax ya uwezo wa Feisal. Yaani akiwa katika top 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 performance ambayo pale pale narudi, asipoweza kujilinda na kumaintain status yake anaweza asirudi hapo tena akaporomoka. Lakini Simba watanufaika pakubwa sana hasa katika ushambuliaji, lakini pia Feisal kuna kipindi unaweza ukamshusha chini akacheza kama defensive midfielder, lakini ukamweka juu akacheza kama defensive attacking midfielder, bado ukampa free role akawa anahangaika hangaika pale mbele. Kwa hiyo ni mchezaji fulani ambaye ukiwa na viungo wengi utamtumia, ukiwa na viungo wawili pia unaweza ukamtumia. Kwa hiyo kwangu mimi Simba watapata faida kubwa sana, na sitoshangaa Feisal kwenda Simba.
Sawa. Ukiangalia kwa maslahi mapana ya mchezaji mwenyewe, yani Feisal, ni vizuri akaenda Simba ama akabaki Azam kwa maslahi yake yeye binafsi, hususan pamoja na labda ukitoa na fedha ambazo Simba inaonekana wameweka fedha nyingi kwelikweli, kimaslahi ya mchezaji kwako unaonaje?
Mimi ningekuwa mshauri wa Feisal sasa hivi, mimi ningepewa nafasi ya kumshauri, hata kama Simba watampa robo tatu ama nusu ya mshahara anaopata Azam, ni bora asaini miaka michache Simba, lakini apate ile platform ambayo Simba yupo sasa hivi. Simba yuko kwenye shirikisho, moja ya platform kubwa barani Afrika, pamoja na klabu bingwa, si ndio? Hizo ni platform mbili kubwa katika ligi yetu za Afrika. Kama anaweza akaiwahi hii nafasi akaenda kupambana na Simba hii ambayo naiona kabisa ina uchu, inatamani kuchukua ubingwa wa Afrika au hata kufika fainali kama ambavyo watani wao wamefika. Naona ikiwa ni platform kubwa sana kwake, lakini pia kutokea pale anaweza akawa na mileage kubwa sana kwenda kwenye ligi kubwa sana tofauti tofauti duniani, ikiwemo baadhi ya hizi ligi za kwetu hapa Afrika Magharibi na hapa kwa nchi za Kiarabu, ambapo anaweza kwenda kutumikia klabu na akapata pesa nyingi kama issue ni pesa. Lakini ningepewa ushauri, ningepewa nafasi ya kumshauri, mimi ningemwambia asiwahi kufikiria mara mbili kama ofa ya Simba iko mezani.
Pale Simba kama kweli anatua, labda kazini kwa nani kunaweza kukawa na kazi kutokana na quality ambayo yuko nayo Feisal, tukizungumzia kile ambacho aliwahi kukizungumza Kibwana Shomari pale Yanga wakati anatua Yokwas, akasema kazini kwangu jamani kuna kazi. Simba vipi?
Viungo washambuliaji wote wa Simba watakuwa na kazi ya ziada, akianziwa mwenyewe Charles Ahoua. Yaani kuanzia huyo ambaye mnamuona ni kinara sasa hivi wa magoli, lakini tukumbuke magoli yake mengi ni ya penati, sio kama unaelewa, mipira ya kutengwa hii.
au mipira ya kutengwa,
Atakuwa na kazi kubwa sana Charles Ahoua na viungo washambuliaji wote wa klabu ya Simba, kwa sababu hakuna kiungo mshambuliaji yoyote katika nchi hii ambaye sasa hivi anafika level ya performance ambayo Feisal amefika.
Hata Pacome
Hakuna kiungo yoyote mshambuliaji katika Hakuna kiungo yoyote mshambuliaji anayecheza namba ya juu, kiungo anayecheza namba ya juu mshambuliaji ambaye anaweza akabato na Feisal.
au Aziz Ki.
Simaanishi kwamba ni misimu yote, nazungumzia current form ya Feisal ya sasa hivi. Hakuna kiungo yoyote ambaye anayekuta kwenye ligi yetu ya Tanzania. Changanya wote wote, uweke sehemu moja wote, hakuna. Kwa nini? Feisal sasa hivi yuko katika top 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 performance, na tukiweza kama taifa, lakini kama mchezaji binafsi, kama taasisi, kama Azam ikiweza kumretain na kumtengeneza na kumlinda kama icon ama brand ya klabu, sasa hivi Feisal yuko katika top performance. Na angalizo langu, na hili mnaweza likaeleka kumbukumbu sehemu yoyote na nitaweza kuja kukumbushwa baadaye, kama asipokuwa makini huyu Feisal tunayomuona sasa hivi tunaweza tusimuone tena katika career yake ya mpira, kwa sababu hapa sasa hivi ndo amefika katika top performance. Sasa hapa alipofika kuna mambo mawili, it's either apambane awe na discipline ya kiuchezaji, lakini discipline ya kila kitu anachotaka kufanya mchezaji professional, aweze kubaki pale pale alipo, au abweteke aone nimeshafika kwenye climax. Poromoko la mchezaji wa design hii huwa linakuwa kubwa sana na ni ngumu kuja kurudi pale kwenye peak. Kwa hiyo mimi kama ningepata nafasi ya kumshauri, platform ya Simba kwake ni kubwa kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga ikampeleka sehemu ambayo ilimpeleka, lakini kwa Simba ni kubwa. Tunazungumzia kimataifa, alishaonekana kimataifa akiwa na Yanga, lakini ataonekana kimataifa akiwa na Simba ambao pia ina uchu wa kufika mbali zaidi kuliko hapa alipofika mtani wake.
Kwa hiyo asiangalie fedha.
Kama mimi ningekuwa yeye, ninahitaji kuangalia future zaidi, kwa sababu Azam Kufika alipofika Simba au Yanga sio msimu huu wala sio msimu ujao wala sio msimu unaokuja. Wanayo safari ndefu na wanayo mambo mengi ya kuyafanya kufikia hayo mambo. Platform pekee ambayo itamfaa ni hii ambayo nakwambia mimi ya Simba platform.
Asante sana.